Lengo kubwa la bodi ya mikopo ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania muhitaji anapata mkopo, na hii tunapokwenda kulikamilisha hiyo inakwenda kupunguza malalamiko ya wanafunzi wengi ambao inatokea huku nyuma wanakosa mikopo na huku ni wahitaji. Kwa hiyo tumekuja kufafanua sifa na vigezo ambavyo vinatumika kwamba mwanafunzi huyu ambaye anapewa mkopo, je, ana sifa zipi? Vigezo vinavyotumika ni vipi? Kwa hiyo tumekuja kuelezea hayo yote katika baraza hili la wanafunzi ili kwamba hata wao wanapoondoka basi wanapeleka taarifa kwa hao wanafunzi wanaowaongoza. Tumekuwa tukisisitiza, kwa mfano mwaka huu Julai tulipotangaza mikopo, tulitoa msisitizo wa kwanza kabisa kwamba mwombaji yoyote kabla hajaingia kwenye kuomba mikopo asome ule mwongozo, kwa sababu ule mwongozo ndio unakwenda kupunguza hizo changamoto kwamba mimi ni mhitaji lakini nimekosa mkopo. Kwa hiyo katika ule mwongozo unaelezea sasa zile sifa kwamba tunavyo vipaumbele, mikopo ni kwa Watanzania wote, lakini tunavyo vipaumbele wale wahitaji ambao ni wahitaji kweli kweli, na sisi tukawataja katika ule mwongozo, mtu aliyefiwa na wazazi, aliyesomeshwa, ambaye amefadhiliwa, wote hawa ndio ambao tunawachukulia katika changamoto tofauti ambazo sasa mtu anajipima pale, je, mimi ni yatima, natakiwa nifanyeje, niweke vielelezo gani ili niweze kupata huu mkopo? Ni kuto kufuata mwongozo, na wengi unakuta kwamba ni yatima na anastahili kupata mkopo wa 100%, lakini sasa hajapata. Ukifuatilia hakuambatanisha vyeti vya vifo, na hata kama ameambatanisha saa nyingine anakuwa hajavithibitisha RITA. Kwa hiyo ili kwamba kupunguza hizo changamoto tunatoa mwongozo. Lakini wapo waliofadhiliwa na TASAF, wazazi hawapo, wanalelewa na wabibi, babu, shangazi. Mwaka huu pia tumejaribu kwenda mbali zaidi kufuatilia hizi familia ambazo ni wahitaji, ili huyu mtoto asikwame mahali. Ikifika mahali kwamba lazima tumewasiliana na TASAF watupe hata ile database ya wale wanafunzi wanao wasponsor. Hiyo pia itapunguza malalamiko mengi.
Sisi tunaamini marais wa vyuo ndo wanaoweza kusikilizwa katika kutupelekea changamoto zetu moja kwa moja kutoka kwa wanafunzi, kuzikusanya na kuzileta kwetu sisi kama TAHLISO. Sisi TAHLISO ni inajumuisha mjumuisho wa vyuo vikuu vyote pamoja na vyuo vya kati. Kwa hiyo tukijumlisha sisi katika kutatua changamoto zetu na marais wanatusaidia moja kwa moja kutuletea zile changamoto. Lakini mbali na hapo, mawaziri wa mikopo, mawaziri wa afya, yani vyuoni hakuna changamoto kubwa kama changamoto ya mikopo pamoja na changamoto ya afya. Umeona? Kwa hiyo tukaamini kwamba kwa nini tusichukue moja kwa moja wale watu ambao wanadili na wanafunzi. Pamoja na katika kudili huko na wanafunzi wanaweza wakatusaidia moja kwa moja, wakitoka hapa watakuwa mabalozi wazuri wa kupeleka zile taarifa ambazo zimejibiwa kutoka kwa wadau moja kwa moja, tofauti na mimi nikienda pale nasema sijui NHIF wamesema hiki wamesema hiki, na wakati mawaziri wa idara husika wanaweza kutusaidia hilo. Katika kukutana na wanafunzi imekuwa na msaada mkubwa sana, kwa sababu kwa mfano mtu ana changamoto sijui ya TCU, ya NACTE, ya nini, moja kwa moja tunawadirect kwa wadau, wanawajibu, aidha kama sio kuwajibu, wanapewa fursa ya kuweza kufika ofisini kuendelea kutatua zile matatizo. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, hichi kitu kimetusaidia sana.
Tumekuwa na changamoto moja kubwa sana na ambayo ni sugu kwa vyuo vingi ya upatikanaji wa bima za afya kwa wakati. Kwa maana vyuo vingi kwa wanafunzi wengi kumekuwa na hii changamoto kwamba mwanafunzi analipia lakini muda unakuwa mrefu sana wa kuja kuipata ile huduma ya kadi ya bima ya afya. Lakini jambo la pili ni ishu ya mikopo. Kwenye mambo ya mikopo kuna mambo mengi mengi ambayo tulikuwa tunaona hayako sawa. Lakini kwa sababu ya kikao hiki na kwa sababu TAHLISO ni sauti moja yenye muunganiko wa sauti nyingi zinazotoka vyuo mbalimbali, haya maazimio na makubaliano ya hizi changamoto zilizokuwepo za mikopo tunaamini tunaenda kupata suluhisho lake.